Kweli mimi napenda kwanza watoto wadogo, nawapenda sana, na mara nyingi hata wao wanakuja kucheza bure, hatuwatozi hata shilingi moja. Kwa hiyo wanakuja kucheza hapa kwa sababu najua kwamba baada ya kuondoka sisi, wao ndio watashika nini hizi nyanja za kuendesha michezo hii ya karate Tanzania. Kwanza na mikakati mingi sana mpaka sasa hivi mimi kama klabu yangu hapa hii Keep Calm imeshazalisha tawi, ina tawi kwa Morombo hapo. Kwa hiyo imeanzishwa na klabu hii ya kwangu. Kwa hiyo ndio mikakati tunazidi kujitanua mpaka sasa hivi nitakuwa na hapa kwa Morombo yapatikana matawi mawili mengine na kadhalika, kule sehemu moja inaitwa wapi, Uswahilini kule pia kadhalika nitakaa tukaanzishe mchezo huu. Kwa kweli Tanzania itafika mbali sana, kwa sababu tunaona wengi ambao wanaenda kwenye mashindano, ukweli naona kabisa mimi ningekuwa nimepata ile nafasi ya kwenda kule labda ningeshinda. Lakini tunataka Jeet Kan Do na sisi tuanzishe mashindano, na mpaka sasa hivi yako njiani. Tuanzisha mashindano mpaka tunaenda kwenye soko la dunia, na sisi tunaenda kushindana nje ya nchi na kwenda kuchukua medali kama Watanzania. Mimi nawaambia watu wote wa Tanzania, wa kike kwa waume, watoto wadogo na wakubwa, nawaambia wakaribie sana katika mchezo au michezo yote ya karate. Ni michezo mizuri, inafunza nidhamu kwa watoto wadogo, kwa watu wakubwa, inawakataza watu kuhusisha na vitu vya ambavyo havina msingi kama vile madawa ya kulevya na vitu vingine ambavyo tayari vinahatarisha usalama wa mwanadamu yeye mwenyewe.
Nikikupa mifano kama kule kule China kuna matawi mbalimbali na michezo hii yote imetoka kule. Utakuta kwa mfano kuna gujuru, gujukai, unaona gujuru ili ambayo ile gujukai imetoka kwenye gujuru. Sasa kama kwa nini imetoka kwenye gujuru? Mtu kaamua aanzishe utaratibu wake ambao kama yeye na watu wakapata kuufuata. Sasa na sisi Jeet Kan Do marehemu Bruce aliiachia kipande. Kwa hiyo kama Tanzania tumeona sisi tuiendeleze Jeet Kan Do yenyewe kwa kupanda nani, kupandikiza vitu mbalimbali kama kata na nini na hata mafunzo ya kijamii. Mkakati unaendelea katika kutafuta kutafsiri zile lugha kama kutokea katika Kichina kuja Kiswahili, japokuwa inakuwa bado ni ngumu, kuna vitu vingine tunashindwa, lakini tunachoweza kutamkwa Kiswahili tunapendekeza. Na sasa kutokana na hali ya kifedha sio nzuri, tungeweza kwenda hata Baraza la Kiswahili ili watusaidie kutengeneza huu mchezo vizuri. Wadau wa mchezo huu naomba watupe sapoti sisi wenyewe ndani kwa ndani, lakini tusitegemee sana nje. Na kabla ya hapo wadau watulie, wapendelee, wategemee mwakani tunaanza mashindano rasmi ya mchezo wa Jeet Kan Do kumpata bingwa wa mchezo kwa zawadi mbalimbali ndogo ndogo. Tuna saa na kombe.
Mchezo huu unaitwa self defense, yapo ya kuiita staili yenyewe, lakini haswa inabezi namna ya kujihami. Namna ya kujihami, kuna kujihami magonjwa. Unapokwenda hospitali, daktari anakuhusia fanya mazoezi. Mgonjwa wa kisukari anaambiwa fanya mazoezi, na kuna magonjwa huwa ni ya kiuzembe. Sasa unapofanya mazoezi, ina maana yale magonjwa zembe unakuwa unajikinga. Lakini unapocheza mchezo wa karate, unapocheza mchezo wa kung fu, unapocheza mchezo wa taekwondo, ina maana unachukua faida mbili kwa wakati mmoja. Kwanza kujihami kiafya na pia kimbinu kutokana na adui.